Yes, mambo vipi? Bana, kuna trick moja nataka nikufundisha hapo ukiwa unafanya mixing ya vocal zako, okay? Sasa kitu cha kwanza apply hichi kitu kinaitwa View Meta Stereo. Hii ipo katika plugin za Wave ambayo inapatikana hapa. Sawa? Inapatikana katika folder ili hapa la Analyzer. Ukishafungua Wave hii ya sehemu ya kwanza kabisa hii hapo utaikuta hii. Sasa utashuka hapa, utaacha hii hapa View Meter 0 hii. So hiyo ukishafungua hapa, njoo hapa kwenye hizi sehemu hizi za point point, umeona hapo kwenye mshale wangu ulipo, alafu hapa utapunguza hizi namba hizi mpaka iwe 4, sawa? Ukishapunguza hizo namba mpaka iwe 4, baada ya hapo utaplay. Kwa vocal zako zitakuwa zinacheza hapo kwenye hizi namba kama ambavyo unaona hapa. Yes. Kwa hiyo utakaporidhika pale verse yako ipigie wapi, ina maana utakuja kuiapply hii mita pia katika chorus. Ina maana chorus pia utataka ipige kama ilivyokuwa inapiga katika nini? Katika verse. Ndio unapata ule muwiano sawa kati ya chorus na verse. Kwa hata ukija kufanya mastering hautasikia kwamba hiki kiko juu sana au hiki kiko chini sana au baki ziko juu sana au verse iko chini sana. Kwa unapata msawazo mzuri kutokana na wewe utakapokuwa unataka na hizi mita zigongee wapi. Kwa kama ukitaka zigongee hapa kwenye 7 sawa, na pia kwenye chorus itagonga kwenye 7 kwenye nini. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unataka itakusaidia kupata ule msawazo sawa kati ya chorus na verse. Ni trick nzuri, itumie, itakusaidia kupunguza makelele katika kazi zako. Thanks for watching. Mimi ndo Talent bana. Peace and bye.